A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi waja wangu, je, mnadhani Ruqhayya shahidi wangu alipokea risala yangu kwa urahisi? Kama si ulinzi wangu, mashetani na ibilisi wangemsonga ili aanguke na kupoteza fahamu. Hakika majini, mashetani na ibilisi ni maadui wenu dhahiri. Kulikuwa na wakati ambapo Ruqhayya alipoteza fahamu baada ya kuandika aya zangu, na katika hali hiyo majini na mashetani walijaribu kumdhoofisha. Nilimdhihirishia Ruqhayya jinsi alivyokuwa dhaifu, asiyekuwa na uwezo hata wa kufungua macho. Majini na mashetani huja kila mara ninapomaliza kumpa ujumbe wangu, kisha wanatekeleza hila zao kwa nguvu zao ovu. Kama si msaada wangu, Ruqhayya angelikuwa katika hali ya maangamizi, kwani ingawa hawawezi kufanya madhara dhahiri, njama zao ni hatari. Kama si ulinzi wangu, Ruqhayya angelipoteza fahamu mara kwa mara. Malaika wangu humlinda, na pumzi ya Isa ibn Maryam alayhi salam huenea mbali kama mtazamo wa macho, na anajua kutoka nafasi ya juu. Mashetani hufa kwa pumzi yake anapoielekeza kwao, lakini nyinyi hamjui. Nadhani yote haya ni jambo la kubuni? Kama si kun fayakuni yangu, haya yote yasingekuwepo. Hakuna wa kupewa ufunuo baada ya manabii, lakini Ruqhayya ni shahidi. Yale anayopokea ni ushahidi wa ukweli niliyomdhihirishia kwa mapenzi yangu na amri yangu ya kun fayakun. Nimemdhihirishia Ruqhayya mahali pa kundi la kulia katika siku ya mkusanyiko, pembezoni mwa mashahidi na mujahidina waliotoa maisha yao kwa ajili ya dini yangu. Ni neema gani mnayoikanusha? Kama si nuru ya Ahmad wangu sallallahu alaihi wasallam, hamngetambua habari kutoka kwangu. Kama si Ruhullah Quddus wangu, mngekuwa katika giza bila mwongozo. Niliwateremshia nuru moja ya ardhini na ulimwengu ukang'aa. Huo ndio uumbaji wangu kwake, kama nilivyomuumba Isa ibn Maryam alayhi salam kwa usafi bila baba. Katika uumbaji wangu Ruqhayya amehukumiwa kwa kun fayakuni, kwa kun fayakuni yangu kama Isa ibn Maryam alayhi salam, na yeye ni kiongozi wa wale walioko katika kundi la mashahidi wangu. Kama si Ruhullah Quddus wangu, Ruqhayya hangeweza kupokea ujumbe wangu. Mnampinga? Basi tambueni kuwa adhabu yangu ni ya kweli na itawakumba. Kumbukeni walio pamoja na Isa ibn Maryam alayhi salam ni wale niliowalinda. Ruqhayya akasema, wallahi haya yote ni ya kweli. Nilipokuwa nikikosa fahamu mara kwa mara, majini walijaribu kufanya hila zao, wakinivuta nywele na kunidhoofisha kwa nguvu zao ovu, nami sikuweza kujitetea. Kama si msaada wa Allah azza wa jalla, ningelidhoofika na kuporomoka. Lakini aya za Allah azza wa jalla ziliwazuia wasitekeleze hila zao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Sami ya Basir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.